Tunaanza mstari wake wa 15, mimi na tatu mimi nitasoma.
Kumi na ngapi?
Mstari wa 13 mimi nitasoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwa ninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa ili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Naam, tunaishia hapo kwanza. Huyo ni Mathayo 10, mstari wake wa 10, sura ya 16 mstari wake wa 13 hadi mstari wake wa 17. Yesu baada ya kuwafundisha wanafunzi wake chachu ya Mafarisayo, jinsi gani Mafarisayo wanaoharibu watu kwa mafundisho ya upotofu, ya kuambia naongelea mjazari na kujilinda na chachu ya Mafarisayo, sijamaanisha mikate, na maanisha nini? Mafundisho yao. Akatoka akaenda pale za Kaisaria mpaka eneo ya Filipi. Akafika mahali akawauliza wanafunzi wake, akawaambia wanafunzi, nataka kujua huko mitaani popote ambako tunapita watu wanashangilia, tunawalisha chakula, tunawaponya, tunaunganisha ndoa, watu wanapatana, tunafufua magonjwa, ukoma tunaponya. Haya yote tunayatenda ndio, lakini wale watu wanaleta feedback gani? Wanaleta nini? Feedback gani? Wanatuzungumziaje? Wananinenaje? Wakasema wengine wanakuita wewe ni Yeremia, wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema wewe ni nabii ambaye anaitwa Nabii Eliya. Lakini kama wewe si mmoja wao, wanasema ya kwamba wewe ni mmoja wapo wa wale manabii wa zamani ambaye sasa amefufuka. Labda ni Elisha, labda ni Nehemia, labda ni Isaya, labda ni nani yule Ezra, labda ni wengine ni Danieli, mmoja wapo, labda ni Musa, mmoja wapo wa manabii wa zamani. Wanashindwa kukuweka mahali fulani kwa kazi na vile wanavyokusema, wanalinganisha kulingana na walivyosikia habari katika chuo za kinabii ama habari katika vinywa vya watu, jinsi gani manabii wakuu, manabii wa zamani walitenda kazi. Sasa akasema sawa, lakini na ninyi niliyokuwa na mimi mnaniita mimi ni nani? Mimi ni nani? Na ABC 1 to 5 mo mimi na hiyo no. Wapi? Mimi ni nani? Petro akasimama akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, afadhali wewe Bar-yona, Simoni wa Bar-yona, Bar-yona, Simoni wa Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikuweza kufunuliwa hayo, bali ni Mungu aliye juu mbinguni ndiye alikufunulia. Baba yangu amekufunulia haya maneno yote. Watu 12 wanafunzi wote si wanasema na Yesu, watembea na Yesu, lakini kwa watu 12 mmoja akapewa jibu, nikawa correct answer kwa Yesu Kristo ya kwamba mimi ni Kristo.
Mafarisayo wanasema tuonyeshe ishara tupate kukuamini. Kwa sababu ya nini? Hawakuwa na mafunuo, hawakufunuliwa na Kristo na Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Lakini kati kati ya mitume Mungu akaamua Petro Bar Yona akafanya nini? Akafunuliwa na kujua huyu tunayetembea naye si Eliya, si Yeremia, si Yohana Mbatizaji, si mmoja wapo manabii wa zamani ama wazee wa zamani. Hapana, huyu ni Kristo, yani ni Mungu. Huyu ni Yesu, yani mwanadamu Kristo, ni mwana wa Mungu, ametumwa ulimwenguni kutufundisha haya maneno ya hekima. Ni mwana wa Mungu ametumwa ulimwenguni kutufundisha nini? Maneno yenye baraka. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Kristo, wewe ni mwana wa Mungu. Huyu Petro alikuwa ni karama ya kutambua sana. Ukisoma soma Zaburi nani Mathayo Yohana 6 mstari wake wa 60 anzia 66, sorry. Yohana 6. Yohana 6 66, Yohana 6 66. Tuone jinsi Yohana tena huyu Petro tena alivyogundua huyu Yesu Kristo na mafundisho yake. Umeona? Anasema nini?
Yohana 6
Sisi.
66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma.
Walikuwa wengi. Yesu anawaambia kuleni mwili wangu, nyweni damu yangu. Huu ni mwili, hichi ni chakula kilichoshuka mbinguni. Wakamwambia chakula kilichoshuka mbinguni ambacho ni kile ambacho mababu zetu mababa zetu walikula mana ambayo Musa aliwapatia. Akasema hiyo mana walikula wakafa. Lakini mtu atakayekunywa damu yangu, mtu atakayekula mwili wangu hatakufa tena. Ye? Unataka kujiona wewe ni nani? Wewe tukule huwa tutakufa. Wewe ni nani? Wanaelewa Yesu Kristo kwa akili ya kitheolojia, ya kwenda shuleni kusoma Biblia, wana Roho Mtakatifu. Na wala hawana hata nusu ya connection. Huyu jamaa alitulisha mikate sawa, tulifurahi. Alituponya ndiyo tunafurahi, lakini hii haya mafundisho anayoyaleta ya sisi tule mwili wake. Mashetani ya mapepo wakaanza kurejea, kaanza kurejea Kaanza kurejea nyuma.
Nyuma. Miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
Basi Yesu si na saba hicho. Basi Yesu akawaambia wale tenashara,
Basi Yesu akawaambia wale tenashara,
Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka muniache mimi peke yangu?
Basi Simoni Petro akamjibu
Tena Simoni Petro akasimama. Wakati wengine wanakosa majibu, Simoni Petro akasimama.
Akasema,
Mzee wa mafunuo huo, mzee wa mafunuo kabisa, akasimama.
Akamjibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua?
Aishia hapa. Akawaambia, twende kwa nani sisi? E Bwana wetu. Japokuwa wengine wakukataa, sisi twende kwa nani? Kwa maneno matamu kama haya. Wewe una maneno ya utamu ya uzima, na tena tumeshatambua wewe ni Kristo. Alisema hivi hapa. Sisi tumeshatambua wewe ni Kristo. Ameshafunuliwa na Mungu Petro kwa Mathayo 16 mstari kwanza mstari wake wa 13 hadi 17.
Tumeshajua ya kuwa wewe ni Kristo. Wewe ni nani? Ni Kristo. Twende kwa nani? Maneno yako ni ya uzi. Kwa hiyo chakula alichokuwa anaongea Yesu Kristo, mkate na damu, ama mwili na damu yake, ni kumwaminia Yesu na maneno yake, ndio kula Yesu Kristo. Wao wakakimbia, hawana mafunuo hao. Petro akasema, nimeshagundua wewe ni Mungu, wewe ni Kristo, wewe ni Mungu. Twende kwa nani? Zunguka ulimwengu mzima, hakuna jina linaloshinda jina la Yesu Kristo. Wenye busara wanasoma maelimu ma PhD ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nasema anasoma sana, anajua lugha 45, lakini jina lake alitaweza na alijawahi kushinda jina la Yesu Kristo. Elimu yake haitaweza na haijawahi kulinganishwa na akili ya nani? Ya Yesu Kristo. Zunguka Amerika nzima, jina la Yesu Kristo lapita majina yote. Zunguka Kongo nzima, jina la Yesu Kristo lapita majina yote. Zunguka Tumba Australia nzima, jina la Yesu Kristo lafanya nini? Lashinda majina yote. Ndio maana anaitwa jina lililo hai. Yesu Kristo, jina lililo hai, aliyekuwa na maneno yenye uzima. Aaminie hayo maneno ya Kristo ana uzima tayari. Yesu katika Mathayo, Yesu Petro, siku nyingine ni Petro mzee wa kuuliza uliza mwenye akili nyingi, akakaa akamwambia, "Eh Bwana, tunaona jinsi tunavyokufuatilia, tunakufuata. Twende Kapernaumu tunakufuata, twende Yerusalemu tunakufuata, twende Galilaya tunakufuata, twende Betania tunakufuata, twende Tiro na Sidoni tunakufuata, twende Ugerasi tunakufuata. Sisi tuliacha wake zetu, watoto wetu, manyumba zetu, magari zetu, vyote tumeviacha. Mitumbwi yetu ya samaki ya kuvua samaki tumeacha, zile neti za kuvua samaki tumeacha, kila kitu, tukakufuata wewe. Tuambie Bwana. Unaona mtu aliyekuwa na mafunuo, tuambie tutapokea nini kwako? Tutapokea nini kwako? Tutapokea nini kwako? Yesu akamwambia, hakuna mtu aliyenifuata mimi alafu akakosa kupokea kile alichokiacha. Kuanzia ulimwengu huu nitakupokea ndugu, rafiki, baba, mashamba, kila kitu nitapokea. Na ulimwengu ujao uzima. Petro tena akajua siri. Kwa kufuata huyu Yesu Kristo, kumbe tutapata uzima wa milele. Kumbe hata nikihangaika na kudharauliwa na kutukanwa, mimi Kristo, mimi Petro ninahangaikia kitu kikubwa kinachoitwa uzima wa milele. Wakinimwagilia maji, nahangaikia maji ya uzima wa milele. Hakuna atakayetumikia Yesu Kristo vizuri. Tumikia Yesu Kristo vizuri, alafu ufe maskini, au yupo hapa duniani. Kila wewe wote waliotumikia Yesu Kristo na kaishi na neno na Kristo na wakatembea, mwanzo wao wote unakuwa wa ulalaoi, unakuwa maisha ya shida, taabu. Lakini baadaye mbeleni jinsi wanavyozidi kumla huyu Yesu Kristo na kunywa hiyo damu yake kila wakati, wanazeeka wako na maisha mazuri. Wengi niko na historia ya watu kama hao. Wengi wameanza na dharau, wameanza na kuchekwa, wameanza na kutukanwa, wameanza na matusi na kuitwa majina yasiyofaa. Lakini kwa sababu mistiki na Yesu Kristo, wakujali nyuma, wakujali mbele, wakujali chochote, wameangalia only Jesus Christ, Yesu Kristo. Mwisho wanamaliza vizuri, na mwisho tena unapokea vizuri zaidi, maisha ya milele ya milele. Yesu akaona Simoni Bar-Yona amefunuliwa. Ndipo akasema nini? Ndipo Ndipo Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Akabadilisha jina direct. Hauwezi ukabaki na jina lile. Lazima nikuchange. I must change your name. Jesus achange, akabadili na jina. Jina la kutoka kwa Simoni Bar-yona akaitwa nani? Petro. Petro ikiwa na tafsiri ya nini? Ya jiwe. Akasema jina lako litakuwa Petro, jina lako litakuwa jiwe. Akamwambia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote, ndio hivyo, ndio hivyo, na lolote utakalolifungua mbinguni, duniani, sorry, litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza wanafunzi wake. Amani. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Wanafunzi wake kumbe wakajua siri. Kuna mambo mengine waweza kusoma Biblia hii na usijue siri ya lile unalolisoma. Wahitaji Mungu afungue siri ya verse. Hizi verse ziko na code. Hizi verse za Biblia ziko na nini? Nasema tena, na makodi ambayo kuna mahali waweza kusoma ukaelewa juu juu, kabaki kufundisha kwa juu juu. Na mwingine aliyefunguliwa kodi akafunuliwa verse yote akafundisha tofauti hiyo hiyo moja, lakini ndani zaidi kukushinda. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndo kazi yake, ndo kazi ya malaika kuwa na wewe katika kufundisha. Tunahitaji nani katika maisha? Kristo. Tunahitaji nani katika kufundisha? Kristo. Akamwambia, kwa siri hii uliyoijua, uliofunuliwa na Kristo na Baba yangu, na kubadilisha jina, wewe ni Petro sasa. Na juu ya mwamba huu Yesu Kristo anajiongelesha, na juu yangu mimi nitajenga kanisa. Katika hilo kanisa wewe Petro nakupatia mamlaka ya kufunga hapa duniani na mbinguni. Ukilaani mtu hapa na mbinguni na tiki the same vile vile ulivyosema. Hatutakwenda A, E, A, B, C, ameshasema Petro. That's it. Kiti cha enzi kimetiki. Laani huyu afe. Akikuangalia akikuonea huruma Petro, akisema na kufungua kwa vifungo vyote, mbingu inatiki, ameshasema Petro, fungua. Akiingia katika kijiji akisema nafunga anga yote. Acha hiyo. Nafunga anga yote, wachawi hawataruka leo hadi nitakapotoka katika kijiji hiki. Nafunga anga mchana, usiku, jioni, asubuhi. Mbingu yote naifunga, mchawi atakayeruka aanguke. Naendesha mkutano. Anaanza kuendesha mkutano. Anaanza kuendesha. Mchawi kuruka ni moto unampiga. Tu, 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 tu. Wachawi wawili wameanguka huko, wamevunjika migongo. Kuna aliyekuwa na mamlaka hayo. Kuna watu wana mamlaka hayo. Haya haya ya kufunga hapa na mbinguni. Yapo hapa duniani wapo. Watumishi wa Mungu. Akasema na ile kanisa nitakalolianzisha, milango ya kuzimu haitaweza kufanya nini? Kulishinda. Ma makeup ni milango ya kuzimu. Mawigi ni milango ya kuzimu. Wanawake wawili kuoana ni milango ya nini? Haitakaa katika kanisa la Kristo.
Maana ukiona yote yanatendeka katika kanisa, yani kuna milango ya kuzimu imeshaingia, mapepo ameshatawala tayari. Pepo huja, anaingia, mwingine anaingia, mwingine anaingia. Wanakaa 10, 17, 25 wamekaa humo. Mwezi wa kwanza tuko sawa na Mungu. Mwaka wa kwanza tuko sawa na Mungu. Wanajestali vizuri ili watakapoanza kufanya mambo, ukianza kukemea, huu umeshategwa. Umeshakamatika, hakuna mbingu huko mbinguni tena. Kuna hayo yanatokana na neno kutokufundisha huyu Yesu Kristo vizuri, kutokuokoka, kutokufuata. Mari wika wigi kanakuja kamoja kawigi kwa wote katika watu 1000 ama kanisa watu 100 tuseme hivyo, kadada kamoja kanakuja na nini na kawigi, nasema oh, yule dada ni mmoja tu, kanisa langu ni takatifu. Ukikaacha hako kamoja, kutakuja kapepo kengine katilo, milango ya kuzimu inaingia, wengine nakuja naweka tilo kambali kasi sio sana kale. Ukiacha kuna kuja kingine kwa kapepo kakubadilisha rangi. Ukikiacha ona kanakuja kingine kapepo kama kucha fake. Hawaji hivyo tu atakuja kule wa wigi 500 sa mara moja. Ah ah. Ukikiacha kanakuja kingine kapepo kakuteta. Kingine kapepo kakubebeshana mimba. Ukikiacha kingine kapepo kama divorce. Haya mapepo ya kishakaa yanaanza kushawishi wale wengine. Yanaanza kuambia wale wengine habari za makeup. Yanaanza kuambia wengine habari za divorce. Niko sawa. Nilikataa na mke wa mume wangu alikuwa alishaninyanyasa sana. Tutakuwa tutaishije katika nchi ya Australia? Tuko katika nchi ya furaha na amani. Tumetoka kwetu kukimbia vita. Kumbe ni pepo anaongea ndani yake. Tunakwetu ni mlango umeshafunguka kuzimu. Tumetoka kwetu kukimbia vita. Tena hapo Australia nije nikae kwenye vita vya wanaume wa jamani. Ah, ah. Ninyi endeleeni, ninyi wa Kristo, sisi. Na wewe unaanza hivyo kwa mume wako. Ghafla nataka talaka. Mwanzilishi kapepo kalipoingia kanisani kakaweka karafiki. Lakini kanisa la Kristo likifundisha kweli na hiyo kweli kakamata watu, haya yote hayatafanya nini? Hayatapata nguvu neno linapokuwa sawasawa, ukemea kunapokuwa sawasawa. Haya yote hayatapata nguvu ya kuingia katika kanisa la Kristo. Hayatapata nguvu. Ndio maana tualikwa sisi wahubiri tufundishe kweli. Tusipofundisha kweli yote, nataka nikwambie kwamba hizo roho zinazopotea hizo ziko hatarini, na zinapokuwa hatarini kwa kudaiwa ni sisi wahubiri, au watakufa na kwenda wapi? Na kwenda kuzimu. Ezekiel anasema yote hapa. Cha kwanza niangalie Ezekiel 33 ile, ama Ezekiel 30 ngapi? Acha kwanza tuangalie Nabii Ezekiel. Najua Ezekiel 33. Anasema hivi: mwanadamu, 33, Ezekiel 33, sura 33 mstari wa kwanza tunashuka. Anasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako. Nabii Ezekieli. Neno la Bwana lilinijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako. Uwaambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, na kumweka kuwa mchungaji wao. Ndio sisi wachungaji, ikiwa aunapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonyi, upanga ukija ukamwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, yani mchungaji angelikemea dhambi, Angalijiokoa roho yake, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta wala mtu akuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu huyu, mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyu katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Mwa mlinzi nani huyo? Mchungaji, profeti. Mungu, kuna mambo mengine magumu Mungu anaweza akakuonyesha. Tabiri haya ili watoto wangu wajue. Au nikitabiri haya watanifunga, watanifunga, unaficha unabii wa Mungu. Yale mambo mabaya yakitokea, na ile kutokea kwa yale mambo watu wakafa milioni 2, 100,000, mtu mmoja, watakufa kwa ajili ya upuuzi wao, ndiyo, na kuzimu wataenda, ndiyo, lakini damu itamwangika juu yako mchungaji, kwa kutokemea hiyo dhambi, kwa kututabiri unabii wewe profeti, kwa kutufundisha wewe mwinjilisti, kwa kutufundisha wewe apostle, kwa kutufundisha wewe mchungaji, kwa kutufundisha wewe mwalimu. Kwa hiyo unaweza ukawa kama mchungaji, kama nabii, kama apostle, umo ndani ya kanisa unakwepesha kwepesha kufundisha kweli ya Yesu Kristo. Watu wakaendelea kufanya dhambi kwa sababu hawajui kama ugei na ulesbian ni dhambi. Unaogopa serikali ya Australia, Amerika, ya Kongo, ya popote, eti nikisikika ili watafunga kanisa langu. Watu ndani ya kanisa lako wakaanza kuoana. Kosa kwa sababu ufundishe wao kujua hilo. Ungaliwafundisha wangejua kuwa ni kosa. Kuna watu hawaelewi hayo. Wataelewa baada ya kufundishwa. Wanaaminishwa mitaani eti umezaliwa hivyo. Wanaenda kwenye hospitali wanaambiwa umezaliwa hivyo. Ndivyo ulivyo, umezaliwa hivyo. Wewe ni mwanamke lakini uko na mahormoni ya kike, ya kiume. Kwa hiyo utafute mwanamke mwenzako umuoe mwanze kuzaa. Haitawezekana kuzaa. Takaa huko wasagaji watupu, wabaya zaidi sana. Mwisho wa siku kuzimu. Hao watu wangilionywa, wangilifundishwa makosa yao, dhambi hiyo, wangesema Mungu wa Israeli akataa. Hapendi haya, hapendi haya. Lakini waficha kwa sababu wakupetia zaka na sadaka, mujai wengi katika kanisa. Washuka kuzimu. Watakufa wote. Amekufa lesbian, amekufa gay, amekufa mwizi, amekufa wasiotoa zaka kwa sababu afundishwa, amekufa. Wanakuja kama kinsera akemewe, anakufa kuzimu, kuzimu, kuzimu. Damu ya inabaki juu ya mchungaji. Mchungaji hata asemi Mungu nisamee makosa yangu. Damu inalia ardhini. Ya Abili ililia ardhini, sivyo? Abili ililia machoni pa Mungu kwa sauti ikatoka huko. Ni fulani ameniua. Ni Kaini ameniua, amemwaga damu. Mungu akasema nimesikia kilio cha damu ya nani? Ya ndugu yako. Umemfanyaje ndugu yako? Damu ya waumini waliokufa katika kanisa kwa sababu ya kufichwa uongo, ya kufichwa ukweli, wanaambiliwa uongo, zinalia kutoka ardhini. Zikipaza aliyeniua na kufanya mimi nifike hapa kuzimu. Ni mchungaji ambaye hakuniambia hii kama ni dhambi. Ukienda kuzimu kuna watu hata leo wanalaumu wachungaji wao kwa sababu hawakuambia. Hawakuambia. Vilio hivyo vinarudi kwa mchungaji. Vaa, nukia perfume unavyotaka. Vaa koti unavyotaka. Kuwa maarufu unavyotaka, ukifa damu hizo wazikuta kuzimu. Na wewe washuka kwa kule ulipowekeza. Sasa kanisa la Kristo lahitaji kusikilizwa, kuambiwa, kufundishwa, kutabiriwa kweli ya Yesu Kristo, ili watoto wa Mungu wapate kujiokoa, watoto wa Mungu wapate kunusurika, watoto wa Mungu wapate kuenenda sawasawa na haki. Twahitaji kumhubiri Kristo aliyesulubiwa. Tufundishe huyo mwana wa Mungu aliye mkuu wa wakuu na mkuu wa uzima, yeye ajuaye masikitiko. Hai, ira sakata. Yeye ajuaye masikitiko. Hakuna mwanaume ajuaye masikitiko. Amesikitika hayo kwa ajili yako, yangu, wewe, sote tupate kuingia mbinguni. Wewe mimi nikuja hapa nikufiche kweli kwa sababu nataka hela, mimi ni mpumbavu mjinga na kwenda kuzimu sawa sawa na wengine anashuka. Na niko na Biblia yangu nikasema, nasema tunaenda Kanani. Tunaenda Kanani. Watu wanasema, Tunaenda Kanaani, nchi yenye furaha. Mchungaji umekufa wewe, umekufa kwenye ulimwengu wa roho huko, unaenda unaimba Kanaani. Tunaenda Kanaani. Wewe una malaya mkono wa kushoto, malaya mkono wa kulia, mkono watenda dhambi wamekuzunguka, unasema hawa wananifuata hao. Mtabaki. Mimi naenda, mimi ni mchungaji, nilikuwa mchungaji kanisani, niliongoza kanisa kwa miaka 45. Utakufa na miaka 45 utakuta kuzimu usipofundisha Kristo wa Nazareti. Tunaenda Kanaani. Tunaenda Kanaani. Kushuka pale Masangani nani, njia mbili, panda njia panda. Mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa kulia kuna malaika na waka. Mkono wa kulia kuna malaika na waka. Mkono wa kushoto kuna malaika wa kishetani, mabawa yamesha katika, maana walipigwa vita zamani na Mikaeli. Unakumbuka? Mabawa yaweza karuka tena. Miguu, manyama yote ametoka, yani amechakaa. Ananuka kufa. Ananuka harufu ya kifo. Anakuangalia malaika wa Bwana. Maana wale wanatetea. Hawapendi mtu kwenda kuzimu. Ana kwanza kukuonea huruma. Kipepo kasimama na Biblia nacho. Kasema Mungu amekuita kuwa mchungaji wa kanisa lake la Kikatali. Ukawa mchungaji, wakati ulipokuwa mchungaji ukaanza kuficha kweli. Watu 200 wameshuka kuzimu kwa sababu ya wewe hakufundisha kweli ya neno ya Yesu Kristo, au kukemea wigi, au kukemea kile, au kukemea iki. Katika kanisa lako kulikuwa na udhaifu fulani ambao ulijua, lakini hakutaka kukemea kwa sababu ulitaka zaka, ulitaka na sadaka na umaarufu. Kwa ajili ya hiyo umejitukuza kwa ajili mbele ya Mungu wako, umekataliwa. Naona malaya anakokotwa na anaburuzwa na pepo. Mchungaji anakokotwa anaburuzwa na pepo. Nyote the same destination. Eneo moja, watoka kanisani na kushuka kanisa hii na kushuka kuzimu. Ni aibu. Tufanye nini? Tuishi katika maisha ya toba. Tuishi katika maisha ya kujiconnect na Kristo siku zote. Tugeuze mioyo na mienendo yetu, tuwe watu ambao tutatembea na Kristo katika maisha. Tutafute huyu mwana wa Mungu ambaye anajua masikitiko yetu. Isaya 53. Tuone tabia ya Yesu Kristo. Isaya 53 mama. Mbele na Ezekieli. Ama niseme nyuma na Ezekieli, niseme hivyo. Isaya 53 anasema nini?
Mstari wa kwanza. Isaya 53 nasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana.
Na mkono wa Bwana
amefunuliwa nani?
Amefunuliwa nani? Ndio.
2. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo.
Maana alikuwa mbele zake kama nchi mororo.
Na kama mzizi katika nchi.
Na kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri.
Yeye hana umbo wala uzuri.
Na tumuonapo ana uzuri hata tumtamani.
Na tumuonapo ana uzuri hata tumtamani.
No, eh? Alizarauliwa.
Nani huyu?
Yesu.
Yesu Kristo alifanyiwa nini?
Alizarauliwa.
Yesu Kristo kwanza ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Alifanyika nini?
Alizarauliwa.
Alizarauliwa kwa ajili nini? Twende.
Na kukataliwa.
Alidharauliwa na kukataliwa. Isaya anatupatia Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mkombozi, mwokozi, mwanakondoo wa Mungu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, rais wa marais wote. Alizarauliwa. Huyu huyu alikuja duniani ili tuokoke, ili siku ya mwisho tupate kuingia mbinguni, alafu tupate wokovu tuingie mbinguni. Akakubali kudharauliwa. Ndio.
Alizarauliwa.
Ndio.
Na kukataliwa.
Akakataliwa Akakataliwa na watu.
na watu.
Ndio.
Mtu wa huzuni.
Yesu Kristo mtu wa huzuni. Ndio maana ametupatia Biblia. Hajatupatia Biblia tusome some tu, alafu twende kulala, tufunge vifungo, alafu tena turudi katika kuiba. Ametuambia systems zote hizi kwa sababu ni mtu wa nini?
Wa huzuni nyingi.
Ukiona una huzuni, tafuta mtu aujuaye huzuni. Huzuni wa mwanadamu. Nikikuangalia naona huzuni, lakini sina jibu. Nitakuja Ni nani amekufa jamii? Amekufa, anaumwa, tumbo linamsukuma, linamsumbua. Usikiliza hapa, niangalie. Unajigaragaza katika floor, tumbo linanisumbua, tumbo linanisumbua. Mimi mme nitakuja na kuangalia na kuona mke wangu ana huzuni, ana masikitiko, ana maumivu, tumbo linamuumiza, nitahuzunika, lakini sitasikia yale maumivu. Lakini utofauti wa huzuni wa Kristo na wanadamu, unapohuzunika ni yeye anahuzunika, ni yeye. Ulipoteswa na shetani akahuzunika yeye, akasikia maumivu yeye. Hey! Mtu wa huzuni, ndiyo,
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye
ndiyo, anayejua kusikitika. Mimi hata nikisikitika mke wangu anaumwa, siwezi katenda lolote mimi, hakuna na bado naweza nikalitenda. Hauhitaji mimi unapopata masikitiko, wahitaji kulia kwa mtu anayejua kusikitika ambaye ni Kristo. Kristo, Kristo, Kristo ndiyo uhai. Anajua huzuni. Ukisikia maumivu, yeye anasikia maumivu zaidi. Ukipigwa fimbo ni kama zinampiga katika kiti cha enzi. Kapo shetani anapokupeleka na kukufanya uwe kuwa malaya, ni kama Yesu Kristo ndio anageuka hivyo, akasema mimi nahuzunika, mimi nasikitika, naja duniani. Twende.
Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao,
Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, yani watu hawataki kumtazama kwa sababu hana uzuri, hana urembo, hatamaniki, lakini ni Mungu alijishusha kwa viwango vya hali ya juu, viwango vya hali ya juu,
alidharauliwa,
akaanza kudharauliwa tena.
wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Alipodharauliwa Kristo, sisi tulimuona tu ni mtu wa kawaida, mjambazi mmoja, Yunani mmoja, mtu wa kawaida fulani, mtoto wa Yusufu, mrandambao, hana chochote cha kutufanyia, cha kuletea katika maisha yetu. Tukamdharau, tukamuona ni mtu wa kawaida. Ndiyo,
Hakika ameyachukua
hakika ameyachukua masikitiko yetu. Ni Yesu Kristo, a man of sorrows.
Amejitwika huzuni zetu,
Amejitwika huzuni zetu,
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa.
Wakati amejitwika huzuni, sikitiko zetu ni wapi? Msalabani. Aliponyanyuliwa kutoka chini kutandikwa katika kile kiuli nchi wa laana, akachukua magonjwa yetu, akachukua dhambi zetu, akachukua utasa wetu, akachukua umaskini wetu, akachukua ukoma wetu, akachukua ukimwi wetu, akachukua tension yetu, akachukua pressure, high blood pressure, akachukua kisukari, akachukua yale mahuzuni, masikitiko, zile fimbo za kukanyagwa na kukandamizwa na mashetani. Wanapomchukua mnyonyweni huyu mfalme wa Wayahudi, wananyanyua, na vile anavyonyanyuka anazibeba yote msalabani. Dhambi zote anazibeba msalabani. Kudharauliwa kote anakubeba wapi? Alipofika msalabani akasema nini? Imekwisha. Imefanya nini? Hautakuwa tena mbea, imekwisha. Haitakuwa tena mlozi, imekwisha. Hautakuwa tena malaya, imekwisha. Hautakuwa tena mchawi, imekwisha. Hautakuwa tena mtumwa wa dhambi na kukandamizwa na shetani, imekwisha. Niamini mimi na muamini Kristo. Haleluya, Bwana Mungu ni mkuu. Imekwisha yote, imekwisha. Kudharauliwa kumekwisha, ameshachukua. Kupigwa magonjwa ameshayabeba. Wahitaji kukimbilia kwake sasa. Umesema uliyachukua yote, mbona ninasumbuka? Yaondoe haya yaliyobaki, niwe huru nikutumikie. Yesu Kristo ndio aliyejenga kanisa ambaye anatuambia yote. Ndiyo tusome mama.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa.
Amepigwa na nani?
Amepigwa na Mungu.
Yaani ameteswa na Mungu na amelaaniwa na Mungu, si mwana wa Mungu.
Na kuteswa, bali
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
kwa makosa
Ndiyo.
Alichubuliwa kwa maovu
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya
Adhabu ya amani yetu ndiyo ilikuwa juu yake, ndiyo, na kwa kupigwa kwake ndiyo sisi sote tumepona kwa kazi ya msalaba.
ilikuwa juu na kwa kupigwa sisi
Yesu Kristo ni Mungu. Asikufundishe mtu yeyote miungu mingine. Tutaishia hapo mama. Asikufundishe mtu yeyote miungu mingine. Tuna hela hapa, njoo utuabudu, tutakupatia hela. Tunafungua nyota za watu, njoo tukujaze nyota fulani uwe maarufu, tutakupatia jumba na vitu vingine. Tumeshafiwa, hakuna haja ya vitu vyote. Tumeshamaliziwa na kulipiwa deni, hakuna haja. Kuna aliyepigwa kwa ajili ya, alizarauliwa na kuchubuliwa kwa ajili ya dhambi zangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona, yani nimeokolewa. Nimeshaokolewa kwa damu ya Kristo. Tunahitaji kuenenda na Kristo na kuishi katika haki na kweli katika kanisa. Ndio maana tunahitaji kanisa la Kristo lisimame kwa msingi wa neno, sio kusimama kwa msingi wa shuhuda. Makanisa yanayosimama kwa msingi wa shuhuda ni ubaguzi tu. Sisi wetu tunaambia kufanya hivi, sisi wetu tusimame kwa neno. Neno linaondoa yote. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo kumbe nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo kumbe ulimwengu umeokoka. Ndio maana kila siku waga nasema dunia nzima ikiamua ya kwamba tutaokoka bwana, tuachana na kufanyia shetani, tuachana vyote. Ulimwengu wote utaokoka na Yesu anakuja na tuchukua. Sote tunaenda mbinguni. Maana lengo la Yesu Kristo kupigwa hivi, kukataliwa hivi, kudharauliwa, kukaa uchi mbele za watu Mungu, ni kwa sababu tuokoke, tupone. Kwa hiyo hatutamwabudu Mungu mwingine, tumwabudu Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mtakatifu wa Israeli. Tunakushukuru mfalme wa wafalme uliyetupatia neno zuri wakati huu wa Saturday, kwa kifungo kizuri ambacho tumeona uwepo wako na nguvu zako.
Asante Tata asante Yesu, asante kwa witoto Yesu.
Upate kuonekana kwetu na kutufanya sisi tuenende katika kweli yako, tuishi kama watoto wako, tuishi tukuenenda katika haki, tukujue, tukuelewe, ujifunue kwetu, ukajenga ushirika na sisi ili tuhubiri wewe, lakini ili hivyo tuabudu wewe sawa sawa.
Fungula mtima wani, lukundo lwigambo Yesu, mtima wani mwene wigambo lobe, wigambo lobe. Byose bya shetani byatuka majini, byose byabibaki nyumbani.
Ukatufanye tukuabudu katika haki na kweli, ukatufanye tukuabudu katika njia zote zile za kweli.
Shetani uifunga mlango wa ukiamini ligambo lobe, ukiwacha shetani.
Mungu onekana kwetu, Baba tuonekanie, Yesu onekana katika kanisa lako. Kila mpango wa mashetani ushindwe na uteketee.
Naona woke bwele naona
Kanisa hili la Tunda la Wokovu twalibariki na kuliweka mikononi mwako, tukiomba uongoze kila mtu aliyekuwa mahali hapa.
naona uongozi Yesu, ongoza, fungula fungula imani, fungula nyota,
Gusa mtoto, gusa mama, gusa baba, gusa kila mtu aliye mahali hapa, na nguvu za uadui shetani zikateketezwe, waliofungwa wakafunguliwe, waliolaaniwa wakaondolewa katika malaana, maana umeyamaliza yote msalabani.
byose katikati byose Mungu watakatifu Yesu, wapenda Mose mtakatifu, wapenda Mose.
Taomba Bwana onekana kwetu, taomba Bwana ongoza sisi, taomba Bwana tuwe na ushirika na wewe, tutembee na wewe, tuishi maisha matakatifu yako wewe, ili tuenende sawasawa na haki na kweli. Usituache wala kutuachililia. Taomba nguvu zako na Roho yako Mtakatifu wa malaika wako watakatifu wawe na sisi, na lote la huyu adui shetani likashindwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.